Naam, karibu sana kwa taarifa kamili. Jina langu ni Zubeida Koome. Waathiriwa wa mafuriko katika kijiji cha Gishiki eneo la Kilimambogo kaunti ya Machakos sasa wanaitaka serikali kuwahamishia hadi ardhi waliopewa na Rais Uhuru Kenyatta mwaka 2017. Wengi wao kwa sasa wanaishi nyanda za chini za mto Athi na wanasema wameshindwa kuhama kwa vile kuna wale waliofika mahakamani kupinga wasipewe hati miliki ya ardhi waliokuwa wamekabidhiwa awali. Walizungumza wakati walitembelewa na mbunge wa eneo hilo Mhandisi Patrick Wainaina aliyewapa msaada wa chakula na blanketi ili kuwasaidia wakati suluhu ya kudumu ikitafutwa. Wengi wamekuwa wakihangaishwa na mafuriko kila wakati mto Athi unapovunja kingo zake.
Niguo kaundu gaka geke atia gathire niguo hindi ĩyo ĩngĩ ndarĩ gũkũ.
Nimeishi hapa miaka mingi, lakini hapa Gishiki tulikuja 1976 na kutoka huo wakati kumekuwa na floods wakati moja na moja, lakini sana sana wale wako kule kwa banki ya mto au sana sana ndio wanaafektiwa, although inakava hiyo mto huwa inakava area yote ya Gishiki. So wale wako pale wamejenga pale ya juu pale maji hawezi kuwafikia, hata wao huwa wanaafektiwa na maji juu ya chakula zao. Kwa hivyo kuna wale wanahamanga na wale wanatoka kule wakati wa mvua na wale tena wanakujaga wanaafektiwa mambo ya chakula mashamba. So ndio nasema ningeomba serikali ikiweza iwapatie wale watu wa Gishiki angalau huko kuwe ni either ni kwa serikali ama ni kwa wanyama, watu wapewe pahali wajenge, either wawe wanalima huko ama wabadilishiwe hiyo mashamba.
Nimejenga tu kila msimu wa maji ukija mafuriko, nimefurikiwa kama mara nne. Hiyo yote imekuja. Sasa nimeona kweli hii nyumba vile nilipanga enyewe, nilikaa na tunakaa na bibi yangu hapa na wajukuu tunakaa nao hapa, lakini saa hii bibi yangu tulimuondoa hapa kwa sababu na mbuzi aende pale pengine tuyajificha huko. Lakini sasa hivi tunasema kwamba hii nyumba mnayoona hapa imetusave sana kama mimi.
Katika taarifa ya tanzia ni kwamba mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 47 kutoka kijiji cha Akobweit eneo la Teso Kusini kaunti ya Busia ameaga dunia baada ya kudaiwa kunywa pombe haramu ya chang'aa usiku kucha. Mkewe Eunice Nanzala Kasuga anasema kuwa mumewe Timothy Risuza alitoka nyumbani saa 12 jioni kabla ya kupatikana asubuhi akiwa amezirai kwenye boma moja alikokuwa amedaiwa kunywa pombe hiyo na akaaga dunia muda mfupi baadaye. Familia mwenda zake pamoja na wanakijiji wamewataka maafisa wa usalama kuanzisha uchunguzi kuhusu kifo chake.
Wakati alikuwa anarudi kama amelewa. Akaniambia, "Eunice, harakisha unipikie chakula." Mimi nikatafuta mboga nikapika chakula. Hii inaelekea saa 12. Tulikula saa 12 na akaondoka. By saa 1 akaenda. Kwenda kurudi kwa nyumba.
Imekuwa ni kifo cha maajabu sana. Licha kwa huyu ndugu yetu tumekuwa naye hata jana. Yaani imekuwa ni maajabu sana. Tunaomba tu serikali kama iko karibu, tafadhali ije tusaidie, tujue tutafanya nini. Sisi peke yetu hatuwezi.
Na kulingana na hii mji vile inakaa, hata tumekuwa na mama mzazi wa kijana alikuwa anaomba ya kwamba hata kama kijana yake amekufa, Hana uwezo wa kusema ya kwamba atapeleka hata mochari. Anaomba tu kama anaweza pata usaidizi na akazike kijana.
Watoto wapatao 250 katika kaunti ndogo ya Baragoi, kaunti ya Samburu, wamepokea mbuzi wa kike wapatao 125 kama njia ya kueneza amani kati ya jamii za Samburu na Turkana. Mbuzi hao walisambazwa na kundi la Children's Peace Initiative Kenya ambalo limekuwa likihimiza amani eneo hilo la Samburu Kaskazini linalokumbwa na mizozo ya mara kwa mara ya jamii za wafugaji. Goat for Peace ni mpango unaohakikisha kuwa kila watoto wawili wa jamii hizo mbili wanamiliki angalau mbuzi mmoja.
Kila mtu ashike yake.
Bado hajakuja. Hakuna hata mmoja. Kuna wale wamekuja. Kuna watu wazazi wa
Hii watoto wakiendelea namna hii, hata kama sisi wazee hatuwezi badilika, lakini watoto watakuja kubadilika. Watakuja kusahau tofauti ya Turkana, ya mtoto Mturkana au mtoto Msamburu. Watakuja kwao, watakuja polepole, watakuja kwa vile unaona. Kwa sababu sasa wanatembeleana bila hata wasiwasi.
Today, bringing together Samburu and Turkana families and children, and the children today are gifted with goats. These children are friends, friends for peace. That we are giving one goat to a Turkana and a Samburu child. One of them will keep it and is going to share the offspring with his Samburu friend or Turkana friend.
Serikali za kaunti hasa zile za maeneo kame nchini zimetakiwa kushirikiana na mashirika mbalimbali yanayopiga jeki masuala ya kilimo na kukabili ukame ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Akizungumza baada ya kuzuru mabwawa yaliyofadhiliwa na mamlaka ya utunzaji wa mazingira nchini NEMA katika eneo la Kimana na Imbirikani katika kaunti ya Kajiado, mwenyekiti wa bodi ya NEMA John Konchela amekariri kuwa kuna haja ya ushirikiano huo ili kuhakikisha kuwa miradi ambayo inatolewa kwenye kaunti kame inatunzwa na kuwafaidi wenyeji wakati wa kiangazi.
Kiasi ya watu ambao wako hapa itawasaidia kusongesha zile miezi 9 ambazo hawana maji zipunguke hadi miezi 4. That means ile miezi ambayo hawana walikuwa, ile miezi 3 ilikuwa walikuwa wanapata maji iongezeke mpaka miezi 7. Huu mradi ni uko kaunti mingi, kaunti 14 katika Kenya, nyingi zazo zikiwa ni mahali ambako kuna ukavu.
Tunajua hapa pande yetu akati kama hajakuja kutusimbia hiyo tujalilia hiyo NEMA, tuna shida sana. Tuna shida ya maji, ng'ombe hapati, hakuna kulima, hakuna maji ya kuotesha miti, hakuna. Sisi ilikuwa tunachimba kisima borehole kidogo, watu chimbe hiyo borehole. Sasa nachimba mahali kama 30, mtafute namna kupata maji ya kukomba kukunywa. Ng'ombe anatumia, watu wakatumia. Sasa hii NEMA tumelilia NEMA.
Mtazamaji, ilikuwa furaha isiyo na kifani kwa wafungwa katika gereza la Nakuru hii leo baada ya wafungwa hao kuruhusiwa kutangamana na wapendwa wao. Ilikuwa ni kama Krismasi kwao imewajia mapema, na walizungumza na mwanahabari wetu Joan Leting na kuelezea hisia zao.
Siku ya leo sababu ya shamra shamra ambazo tuko nazo za Krismasi, tunashukuru pia tunashukuru mkubwa wetu wa gereza hili kuturuhusu familia yetu wakuja watutembelee, tujulie watoto wetu hali kwa sababu wamefanya mtihani na mambo yale mengine, kujua vile familia zetu zinaendelea nyumbani. Tunashukuru sana. Na pia tunataka kuambia wananchi wale wako kule nje ya kwamba pia sisi wafungwa ni binadamu, na tunashukuru sababu tuna familia tuliziacha. So wakati mkubwa ametupea wakati kama huu wa kukutana pamoja na familia zetu, tunashukuru.
Jina naitwa Benson Aziaya. Ningependa tu kusema nimefurahia sherehe ya leo, manake tumefika hapa tunasherehekea bila tatizo lolote.
Kwanza kabisa mimi napenda nirudishie Mungu shukrani juu yeye ni alituumba na tena yeye ni mlinzi tukiwa hata hasa tukiwa hapa gerezani. Na siku ya leo tuko na furaha kuu juu Jamii zetu wanakuja kutusalamia hapa hivi gerezani. Juu mimi nilifungwa 20 years na nimesukuma, nimebakisha mwaka 2 ili nitoke.
Watu wangu hawajaweza kukuja, lakini wako barabarani, na tunashukuru hii siku ya leo kwa wageni na hata kwa wenye wametembelewa, na tunasema ni asanti.
Kuna mmoja anasema hakuna lip sync.
Kile kitu yenye nataka niambie wazazi wenye wako nyumbani ama ndugu za watu walioko hapa, wakati wa mkutano kama huu sasa, tusiwache, tupiganie kabisa, tuone tumefika juu, hata angalau hao watu wenye wako hapa apate yani furaha kidogo.
Wakenya wamehimizwa kusoma ripoti ya BBI ili wawe na nafasi bora ya kutoa mchango wao. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Samburu, Maison Leshoomo, aliye mmoja wa viongozi kwenye kamati ya BBI, amesema ripoti hiyo iliyozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta inajumuisha maoni yaliyokusanywa kutoka kwa Wakenya kote nchini.
Tunashukuru viongozi wetu, hii imefanyikana huko juu tumeona. Na unajua pia saa ingine tunasemanga tunaunga mkono kiongozi wako kama amesoma, saa ingine hata wewe unasema tu tuko hapo. Lakini tungependa iletwe mashinani. Akina mama wetu waelewe nini iko ndani, vijana waelewe nini iko yao, kaunti ielewe nini yao iko. Lakini dalili vile jana tulisikia wameongezewa, kamati imeongezewa nafasi, nasikia itakuja.
Tutasoma BBI pamoja, tutawalete tukae kama Samburu County, kama jamii moja na viongozi kutoka Samburu County, ili tujue pia sisi kama county tutanufaika namna gani, challenges ni gani na tutaenda direction gani. Tunashukuru pia BBI initiative sababu Mama Maison ako hapa na ni kutoka hapa na ni mmoja wetu pia, na tunashukuru kwa sababu ya hiyo. Najua masuala yetu yatashughulikiwa vilivyo.
Gavana wa West Pokot Profesa John Lonyangapuo ameiambia Wizara ya Fedha hatalipa malimbikizi ya madeni kwa wizara hiyo, kwani miradi ya uongozi uliopita ilikumbwa na ufisadi wa kupindukia. Lonyangapuo amesema baadhi ya miradi haikukamilika na kwamba nyingi ilikuwa imehusishwa na ufisadi. Lonyangapuo alikuwa akizungumza hapo jana katika hafla ya sherehe za Jamhuri katika uwanja wa Makutano, kaunti ya West Pokot. West Pokot hata hivyo ilitajwa na Wizara ya Fedha kama mojawapo ya kaunti ambazo zinadaiwa na wizara hiyo. Lonyangapuo anamtaka Waziri Ukur Yatani kuomba msamaha kwa kuwapotosha wananchi.
Inaitwa Wimex Commodities. Kazi imefanya Governor's Residence, ile nyumba mpya ya governor, yaani ingekuwa nyumba yangu, lakini hatujafanya sababu anasema eligible pending bill ni milioni 55 ilipwe, lakini sisi tumekataa. Kwa nini? Kwa sababu wenye waliangalia hiyo waliangalia contract sum ya hiyo nyumba milioni 120 imelipwa karibu 60 na kitu milioni na nyumba haijaisha. Sasa mwenye anasema tulipe, anataka tulipe milioni 55 kwa kazi ambayo haijafanywa. Tukilipa huyo mtu atakuja kweli kufanya? Atakuja kweli? So CS mwenye ako Nairobi, kwa mara ya kwanza nimekataa mambo yake, angekuja kuniuliza kwa sababu our remarks, reasons kwa nini tusilipe, the figure is the difference between contract sum and the paid sum. A task force report established that even this paid amount was overpaid. Sasa EACC iko ndani. Sasa kuna watu watakuja kulia hivi karibuni. So alafu sikia ingine, county commissioner, iko kampuni inaitwa Chelini Contractors, wanasema walipewa contract ya kujenga nyumba nne, construction of 4 unit staff houses and pit latrines at Masol Integrated Project.
Afya ni mojawapo ya huduma ama ajenda nne za serikali. Hapo jana Rais Uhuru Kenyatta alizungumza kwa mapana kuhusu mpango wa huduma bora za afya kwa wote UHC wakati wa sherehe za Jamhuri, na leo unaadhimishwa mwaka mmoja tangu mpango wa majaribio kuanzishwa katika kaunti nne: kaunti ya Isiolo, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Nyeri na kaunti ya Machakos. Wakati ambapo walikuwa wakijaribu kuangalia jinsi mpango huu utafanya kazi. Wewe binafsi unaelewa UHC ni nini na faida zake kwako ni gani? Au ungependa kuona mabadiliko yepi ili huduma za afya kuimarishwa humu nchini? Naona umezituma jumbe nyingi, tutakuwa tukizisoma muda usio kwa mrefu na kusihi usiondoke.